Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na fununu. Hizi ni fununu za kolabo nyingine tena. Kama unakumbuka vizuri utakuwa unaijua ngoma inakwenda kwa jina la Mtumbadi, moja kati ya track kali sana kutoka kwake HARMONIZE na TUNDA MAN. TUNDA MAN bwana ni mtu wa karibu sana wa HARMONIZE. Hicho ndio kitu ambacho tumekuja kukinotice, na huyu jamaa yuko very loyal by the way. Kama ulikuwa hujui ni kwamba Tunda ni moja kati ya wasanii ambao wako very loyal, yani ni waaminifu haswa kwa HARMONIZE. Ukiangalia interview za Tunda utacheka sana jinsi gani ambavyo anavyomkubali HARMONIZE, jinsi gani ambavyo anamhusudu HARMONIZE. Nakumbuka kuna interview ambayo alifanya katika media fulani hivi, alialikwa Tunda akasema, akaambiwa kwamba je, iwapo kama siku hizi tumekuona ukiwa uko karibu sana na HARMONIZE na wewe tunafahamu kabisa wewe ni mtu wa huyu Tunda tunajua kabisa hawa ni watoto wa Tip Top, na Tip Top bwana ile ni ya Babu Tale. Unakumbuka kwamba meneja wa Tip Top wa wakina Madii, Tunda, Kasimu Mganga, Keisha, meneja wao alikuwa ni Babu Tale, na Babu Tale ana connection nzuri sana na Diamond Platnumz kwa sababu Diamond ni meneja anamenejiwa na Babu Tale. Kwa hiyo unakuwa ushaelewa mpaka hapo kwamba Babu Tale, Diamond na Tip Top ni kama familia. The same way ilivyo kwa upande wa Mkubwa Fella, Temeke TMK ya Moto Bendi, Mkubwa na wanawe pamoja na Diamond, kwa sababu wote hao ni familia, kwa sababu Mkubwa Fella ni meneja wa huku wa Mkubwa na wanawe, lakini pia at the same time ni meneja wa Diamond. So the same thing applies pia kwa Babu Tale, naye pia alikuwa ni meneja wa Tip Top, ambapo wakina Tunda wakina Madii wote walikupo huko, na pia ni meneja wa Diamond. Kwa hiyo ni kama familia moja hii. Sasa kitu cha ajabu kilichotokea ni kwamba kipindi ambacho cha bifu vuta ni kuvute kati ya HARMONIZE na Diamond ndo kipindi ambacho Tunda akaenda kufanya kazi na Konde. Umeona bwana, jambo ambalo watu wengi sana wakashangaa na kumuuliza kwamba bwana, imekuwaje wewe umeenda kufanya kazi na HARMONIZE wakati unajua kabisa kwamba HARMONIZE na Diamond, ambaye Diamond ni familia yako, wewe ni mtu wa Tip Top, Tip Top ni ya Babu Tale, Babu Tale ni meneja wa Diamond, imekuwaje umeenda kufanya kazi na Konde? Moja kwa moja Tunda akazungumza mengi sana, akasema kwamba kiukweli yeye hajamkubali Diamond kwa sababu ambazo yeye alizozisema. Kuna vitu vingi sana hawezi akavizungumza alidai, lakini at the end of the day ni kwamba yeye hamkubali sana Diamond, hawana ukaribu hivyo, hana namba yake. Ushaelewa? Tunda amekwambia hivyo, na kama hana namba yake manake wewe hauexist katika maisha yake, ndio maana namba yako hana. Kwa hiyo yeye Tunda amesema kwamba hana namba ya Diamond. Kwa hiyo yeye mshikaji wake ni HARMONIZE, kwa sababu HARMONIZE anamthamini, kwa hiyo naye pia anamthamini. Akaambia kwamba je, iwapo kama Diamond akikutafuta anataka kufanya kazi na wewe utakubali? Tunda alichomoa hiyo, huwezi amini, akasema kwamba siwezi kukubali. Akasema kwamba hata kama akikupa nyimbo akakwambia kwamba bwana chukua mistari hii hapa, ingiza bwana turekodi. Tunda akatoa kali akasema kwamba hiyo mistari nitachukua nitaenda kuimba na HARMONIZE, jambo ambalo mashabiki wa HARMONIZE iliwakonga sana na wakajisikia vizuri na wakajua kabisa okay, basi Tunda ni mwanafamilia wa Konde Gang rasmi kabisa, kutokana na hiyo royalty ambayo alikuwa ameionyesha. Hiyo imekuja baada ya Tunda kufanya kazi moja kali sana ya Mtumbadi. Bwana, ile Mtumbadi ukiachana na video na kila kitu, video ni kali, idea ni amazing, very unique, lakini kitu ambacho tulikuwa tumevutiwa nacho zaidi ni mashairi mule ndani bwana, wameandika hawa jamaa, sijapata kuona. Hii ni kama ngoma ya nne kutoka kwa HARMONIZE ambazo naweza kusema kwamba ni ngoma ambazo zimetoka hivi karibuni, miaka miwili mitatu hapa nyuma, ambazo ni kali, kwa sababu ile pale Mtumbadi bwana, huwezi amini mule wameandika, utadhania the way ambavyo ukiachana ngoma za mapenzi za Kajala, za HARMONIZE kumwimbia Kajala, ambazo na zenyewe nazo pia alikuwa anaandika kupitiliza huyu kijana bwana, kule napo pia katika hii ngoma ambayo alifanya na Tunda ya Mtumbadi ni moja kati ya classic sana song kutoka kwao, waliandika sana, ukisikiliza mashairi mule ni makali sana, umeona. So watu wa expect kwamba kuna ujio wa ngoma nyingine kama hiyo, kutokana na kwamba tumeona ukaribu wa Tunda na HARMONIZE umekuwa umezidi kuongezeka siku mbili tatu hizi, kutokana na kwamba kule katika show ya HARMONIZE aliyoifanya Mbagala, Tunda alikuwepo akiwa na perform. Lakini ukiachana na show ambayo ameperform Tunda kule Mbagala, kitu kingine ambacho tumeona ni kwamba na yeye mwenyewe pia ameperform, na alivyoperform akaandika kabisa kwamba jana kwenye Bukua Mamilioni pale viwanja vya Mbagala Zakhem, akaandika hivyo afu akaandika kwamba bwana Msela wa zamani hashtag mbeba lawama. Umeona bwana, huyo Tunda ndo ameandika hivyo, ambapo Abi Kubanga hapa amekuja kucomment hapa kumsupport Tunda alichokifanya, akasema kwamba bwana captain, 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 uchoshi kiukweli, watu bado wana hamu na wewe. Kuna mtu ameandika hivyo, huyo ni Abi Kubanga. Lakini ukiachana na hiyo pia vile vile Konde Gang wamepost hiyo, akaandika kwamba captain wa Bongo Flava wakati ana perform, amepost hiyo clip ya Tunda Man akiwa ana perform, wakaandika kwamba captain ni msanii mkali, lakini aache kupiga show za kichoyo kama amekuja kwenye show au kama amekuja kwenye special appearance, yani kwamba alifanya show fupi tu akashuka.
Watu hapa wanalalamika. Umeona eh? Lakini tukirudi kwenye main reason ambayo nataka tuzungumzie au tuzungumzie ni hii hapa kwamba imeonekana walikuwa wako studio hapa. Huko studio walikuwa ni hii ni studio ya HARMONIZE nyumbani kwake pale, nadhani huyu ni B-Boy Beats kama sikosei, lakini hii studio bwana ni ya nyumbani kwa HARMONIZE. So Tunda ameshare video kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweka video ambayo inamuonyesha yeye Tunda Man akiwa studio kwa HARMONIZE pale akiwa yupo na Kontawa pamoja na Konde mwenyewe. Kwa hiyo alafu akaandika pale guess what, yani kwamba hebu otea, amemaanisha kwamba otea nini kinafuata, yani ndio guess what, yani hebu otea nini kinakuja. Umeona? Ambapo mpaka hapo watu wakawa wameshaelewa kwamba mpaka Tunda ameposti video wako studio, tunaelewa kabisa studio pale sio sehemu ya kupiga story, ni sehemu ya kazi, ni project wanafanya. Kwa hiyo kuna kazi mpya inakuja na wadau wamehisi kwamba kuna caption, kuna possibility kubwa sana kazi ambayo inakuja ni kati yake Tunda na HARMONIZE. Kwa hiyo itakuwa ni ngoma ya pili ambayo hawa jamaa watakuwa wamefanya kwa mara nyingine tena. So Chino amekuja hapa ameandika pale captain. Huyu ni Chino Kid amekuja kucomment. Kuna watu wengi sana hapa wamekuja kucomment hapa. Kuna mtu bwana msela wa zamani, kwa mtu bwana hapo itakuwa ni featuring HARMONIZE, anaitwa Salam TZ amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana kinapikwa kitu hapo, bonge moja la wimbo, wakamtagi hapo Tunda Man. Kwa mtu bwana wewe ndo chuma wa Bongo Flava, mwamba wa Tanzania. Kwa mtu anasema bwana kapteni wetu tunakukubali sana, msela wa zamani. Ya hii msela wa zamani naona ndo kama jina jipya AKA ambayo wamempatia Tunda Man siku hizi. Naona watu wengi sana hapa wamekuja kucomment wanamuita msela wa zamani au captain. Captain, hii jina hili la captain bwana linatokana na kwamba huyu ni captain wa Bongo Flava, timu ya mpira. Yaani waga kuna zile timu za mpira ambazo waga wanachezaga kwa ajili ya kuchanga pesa kwa ajili ya kutoa misaada. Waga kuna timu labda timu Bongo Flava na timu Bongo Movie. Umeona wakina JB waga wanacheza, wakina Ray Kigosi wanachezaga against wakina H Baba, Alikiba na wakina Tunda Man. Sasa Tunda Man kwenye upande wa Bongo Movie, wa upande wa Bongo Flava, yeye ni captain wa timu ya Bongo Flava. Ndio maana hapa watu wanamuita Tunda Man captain. Kwa hiyo sijui kafikiria labda captain wanazungumzia labda captain wa nini, hapana. Captain ni kwa sababu Tunda ndo captain wa timu ya Bongo Flava. Jamaa mpira anaujua by the way. Kama hujawahi kumuona ni kwamba mpira anaujua huyo mshikaji. Pamoja na wakina H Baba wote hauwezi amini, wote wanacheza mpira vibaya vibaya mno. Nadhani watu wengi sana, watoto wengi sana wa Dar es Salaam watakuwa wanaelewa kwa sababu waga wanaendaga kushuhudia hizo mechi zikiwa zina happen. Ni vituko, lakini still kuna watu waga wana talent na waga tunaziona. So ukiwa kama mdau, unazungumziaje ujio wa collab kati ya Tunda Man na HARMONIZE? Tumeshasikiliza Mtumbadi, umeona balaa lilivyokuwa mule ndani. Je, unazungumziaje kolabo nyingine tena? Weka maoni yako hapo chini katika comment section na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.